Kola, nimekuachia kazi kibao, kizi wa kazi, lakini hamna hata kazi moja iliyofanyika. Shida ni nini? Nimesema hapo uchote maji, uoshe vyombo, ufanye usafi humu ndani, upike chakula, lakini hakuna hata kazi moja imefanywa. Saizi nimerudi, njaa inaniuma, ndani mchafu, vyombo vijaoshwa, hakuna hata kilichofanyika. Kazi ni umalaya tu ambaye anauendekeza basi. Na sielewi hata saizi yuko wapi sijui. Na ndio maana kila siku anafanya kazi ya kufumaniwa, kila siku anafumaniwa. Akirudi hapa amechoka, atafanya kitu chochote kweli? Hata nilipojikosea mimi sipafahamu. Mtoto nimemlea malezi mazuri, anakuja kunibadilikia ukubwani. Shida ni marafiki. Hawa wanaume ndio wanamrubuni, wanamhangaisha akili, hauni akili zake. Ee Mwenyezi Mungu, msimamie mwanangu.
Anacheka machoni, anafurahi moyoni, ana huzuni. Kisa masikini karivaa jini la utajiri, na mali za kung'ang'ania ng'ang'ania, jamani, sina nitesa mimi, na mali za kung'ang'ania ng'ang'ania, jamani. Jini jini ananitesa, jini jini mwenzenu najuta, jini jini nazalilika, jini jini.
Mume wangu, unaona nilipata wasaa kwa pamoja mimi na wewe.
Ni kweli unajipiga.
Eh, mume wangu yupo. Mimi nilikuwa nataka tujue tu kimoja hapa. Unajua kwamba muda nilipata ugeni na mama na shemeji. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijue ugeni unaondoka lini kurudi nyumbani. Maana kama unavyojua tumekaa mimi na wewe kwa muda mrefu na mpaka sasa hivi niko kwenye hali mjamzito. Na mjamzito siku zote anataka akae kwa uhuru akiwa na mumewe. Kama hivi tuko sebuleni, tujiachie, tukiwa chumbani tujiachie. Sasa mama akiendelea kubaki hapa, hivi vitu nitavipataje? Uone kama atakuwa ananibana.
Yaani katika wanawake wapumbavu, wewe ni mpumbavu namba moja. Hivi unajielewa katika kichwa chako au matamshi yako unayozungumza? Unajitambua kweli nini unaongea? Ha? Yaani mimi nikajua unaongea kitu cha maana kwa sababu umeanza vizuri. Unapokuja kumaliza unaenda kumaliza vibaya. Eh? Wewe unaponiuliza mimi swala la mama anaondoka lini? Eti anakubana. Eti sijui mjamzito anahitaji nafasi. Mama anakuzuia nini kuhusiana na swala la mimba yako?
Sasa hapa nimeongea kibaya kipi? Kusema mamako kuwa aondoke. Alafu kusema mama yako wewe na mamangu mimi ni vitu vitu tofauti. Mimi mamangu hapa hayupo. Na naweza nikasema pia mamangu anajielewa kutokana naye kashapitia kwenye hali, anajua kabisa mwanamke wa kuwa hivi lazima abakie na mumewe. Lakini sasa mama yako yeye anachokifanya hapa. Hivi akatoke huko kote, siku zote mbona hajaja hapa? Ulimwambia kama mimi nipo kwenye hii hali mpaka kuja? Eh? Ulimwambia labda mke wangu mimi nipo hivi, uje umsaidie. Mimi sitaki kusaidiwa na mtu, najiweza mwenyewe.
Wewe nitakukata vibao. Unanielewa? Tena nitakupasua. Ina maana siku zile hapo ulikuwa unajimwamba fai sijui nini, oh mama nimepata mtetezi. Eh? Ina maana kumbe ulikuwa mnafiki eh? Ulikuwa mnafiki. Kwa hiyo ulikuwa unajioshaosha ili mradi mama yangu mimi akuonewa maana, ukanikandamiza hapa, eh? Yaani ukanichafua. Lakini nikakuangalia. Leo unakuja kuniuliza mama anaondoka lini? We chizi.
Haya basi endelea kukaa na mamako, pengine mna ajenda zenu zingine. Si mpenzi wako wewe.
Tulikwambia nini na umefanya nini?
Sonia, mimi unajua mimi sio kosa langu mimi. Unaelewa? Mimi sio kosa langu. Na aliyosababisha ndo baba yangu mimi ndo kasababisha haya yote mpaka inaonekana mimi nimeharibu masharti. Lakini sio mimi.
Tulivyokupa masharti uliyakubali. Sasa aliyekutuma mlete babako nani?
Sasa hapo, yani unajua mimi kadri unavyozidi kuniuliza maswali Sonia, eh? Mpenzi wangu basi unielewe mimi ninachokiongea. Nisikilize basi mimi ninachokiongea. Nimeshakuambia kwamba mimi si ndio nilioharibu masharti. Ila baba yangu mimi ndo amekuja kuharibu kila taratibu ambaye nilipangiwa mimi. Eh? Tutafute namna tuyamalize, tuyaweke sawa, lakini sio tu kukaa na kunilaumu ili jambo zito, sio la kukaa na kulaumiana hili.
Si babako ndo ameharibu eh? Basi kuanzia wewe mpaka wewe babako, familia nzima kiufupi, hamtokaa kuwa na amani wala kuishi kwa amani humu ndani.
Sonia, sasa hapo sasa ndo unataka kuharibu sasa. Sasa mimi nishakwambia kwamba baba ndio kafanya yote yale. Sasa mimi kosa langu liko wapi mimi?
Chini chini ananitesa, chini chini mwenzenu najuta, chini chini nazalilika, chini chini.
Hivi we mwanangu Skola, mbona nimekulea malezi mazuri? Ni wapi ambapo unapopotea we sasa hivi? Unajua mwanangu, sasa hivi umebadilika. Yaani umekuwa malaya, malaya, malaya wa kutupwa, malaya mbwa. Najisikia mpaka aibu nikitembea mabarabarani. Skola kabadilika, Skola kabadilika. Shida nini? Eh? Chochote ninachokuelekeza sasa hivi hufanyi. Wewe unafanya kazi ya kupita kufumaniwa tu humo, umeenda huku umefumaniwa, umeenda huku umefumaniwa, aibu tupu. Unanidhalilisha mama yako. Shida nini? Eh? Mbona huu malaya unakuja kasi namna hiyo? Kama umechanjiwa au umelogeka? Inakuwaje? Mwanangu, nimeacha maagizo hapa kiza wakaza. Eh? Uoshe vyombo, ufagie, uchote maji, upige deki ndani humo. Hakuna hata kazi moja uliyofanya. Umeenda huko umelaliwa laliwa, umezurura huko na malaya wenzio, mnafumaniwa huko, unarudi hapa uko onjolo, umechoka. Hata kufanya kazi unashindwa humo ndani. Shida nini kwani? Wewe unaotoka bila sababu za msingi. Kwenda tu kufumaniwa fumaniwa kunidhalilisha mama yako, basi shilingi 100 upewi nyekundu, lione kwanza. Linalifanya kali naelewa vile. Vyombo ndani mle vioshwe, kupikwa papikwe na kila kitu kifanyike. Vyombo ndani mle vioshwe, kupikwa papikwe na kila kitu kifanyike. Mimi sio nitoke hapa nikazurura kutafuta kula, nitoke hapo nije nifanye kazi za nyumbani. Wewe wala huiwezi kazi hiyo. Haya, umeona unapata kulaliwa unapata nini? Hapa nikute kila kitu kimefanyika. Sitaki nikae jikoni wala nishike kitu chochote. Pumbavu wewe.
Halo.
Hey, alo Halima,
Niambie.
salama za kwako?
Basi mambo.
Ah, niko poa kabisa, sijui wewe.
Niko poa, niambie.
Ah, namshukuru Mungu. Uko wapi?
Niko tu nyumbani hapa.
Okay, ninaweza nikaongea na wewe kwa sasa?
Hakuna shida, ongea.
Okay, sawa. Sasa Halima, vipi kuhusu majibu yangu kwa tulichokiongea?
Wewe bwana una vichekesho kweli.
Kwa nini?
Shizo, ukiniangalia mimi na wewe tunaendana kweli.
Kwa nini nakuchekesha?
Huna uwezo wa kuwa na mimi.
Eh?
Huna uwezo wa
Kwa nini Halima?
Basi sina uwezo wa kunimiliki mimi.
Nikwambie kitu Halima?
Niambie.
Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana, ni mwanamke ambaye upo kwenye ndoto zangu, so sina budi kukwambia ukweli ambao niko nao kwa sasa. Alafu nilishawahi kukuambia kwamba nina mapenzi ya dhati na wewe.
Jamani, hayo ni maajabu.
Kwa nini
Nchi una vitu kwa kweli. Wewe unipende mimi wakati juzi tu umetoka kufumaniwa hapo na wanawake zako, afu leo hii eti Halima nakupenda sana. Unanipenda?
unasema?
Ndugu yangu za siku nyingi.
Nzuri kaka, upo?
Mimi nipo ndugu.
Kaka nimekuona.
Vipi lini hapa mjini?
Huku kaka, yapata kama siku 3 hivi.
Ndio.
Tumekuja huku na mama, tupo kwa kaka pale.
Naona mmekuja kuangalia angalia kidogo familia.
Si unajua tena kwa kidogo kamsalimie kaka, si unajua tena.
Ndio. Mimi bwana nikushukuru kwa sababu najua ni siku nyingi sana na kipindi ikifikia basi mkitutembelea kama hivi, sisi roho kwatu kabisa.
Eti na kidogo na mimi, si unajua tena ugeni mgeni kidogo nika angalia angalia mazingira.
Sawa, sasa mimi nafikiri yeye nitaonana naye.
Eti
Nitaonana naye, haina shida.
Mwanangu, yaani unafika kuninyang'anya chakula na kunimwagia na kumwaga maji? Unanimwagia hadi maji usoni mimi? Eh? Wewe mtoto, una matatizo gani wewe? Mbona wewe Firauni sana? Eh? Yaani wewe sisemi. Wewe ulinipokea mimi kwa shamba. Leo kunimwagia maji mimi na chakula unakimwaga.
Hivi wewe mama, kwanza una aibu? Una haya wewe? Kuto kukaa na watoto zako humu ndani. Ujisikii vibaya? Hujafunzwa huko kwenu ulipotoka eh? Wala hujafundishwa jinsi ya kukaa na watu eh? Kwamba ukishaenda kwa wakwe zako, kwa mkweo, ukae siku kadhaa uondoke nyumbani kwako. Kinachokufanya ukae hapa kitu gani siku zote? Labda uliotoka huko ulijipanga moja kwa moja, nikifika kwa mwanangu Magu nikakae maisha yangu yote. Si ndio hivyo?
Wewe ishia hapo hapo, koma. Tena koma wa mtoto mwana Isaya wewe. Wewe unaona kwani hujafundwa wewe? Kama ingekuwa umefundwa usingemwagia maji mama mkwe wako na chakula. Wewe ukimwaga chakula, wewe hujui chakula ni mfalme, alafu unakuja kukimwaga. Wewe unanipokonya mimi chakula, maana yake nini? Chakula chako umekitafuta wewe. Kakitafuta mwanangu mimi.
Ninachokitaka humu ndani ni wewe kuondoka kijijini kwenu. La sivyo hii vita haitoishia hapa. Itaendelea mpaka utakuondoka. Sasa kila siku ni kula tu, kusifia chakula kitamu, chakula kizuri, kuvumisha mishavu kama kala mwimbi lozoea kula mboga ya watu. Hebu nenda huko wewe.
We. Tena wewe na mimi tuone nani ataondoka. Mimi ndio mkokoya, utaondoka wewe hapa. Mimi siondoke hapa. Wewe ndio utaondoka. Wewe mtoto wewe. Huyu mtoto ananitafuta nini mimi? Yaani wewe kama ulikuwa unjui mkokoya, yule mtoto unaomuona wewe ndio mumeo, mimi ndio nilozaa. Kwanza wewe usingeolewa hapa bila mimi. Mimi si ndio nimekuja hapa nikakushawishia wewe uolewe hapa. Pumbavu mkubwa wewe. Mitoto mingine ni shetani ibilisi. Jinga mkubwa.
Niambie ndugu yangu.
Kama kawaida naona umepoa.
Ndugu yangu bwana misukosuko duniani hapo unajua tena.
Leo uishiwe kila siku misukosuko.
Nimekutana na ndugu yako Ngosha. Umekuja lini?
Ya. Mdogo wangu bwana ana siku kama ya Tatu hivi, tatu nne.
Okay.
Wapo pale nyumbani na bi mkubwa. Kubwa wamekuja kutulia, ila sasa nina majanga makubwa sana.
Ndio.
Na majanga yenyewe ndugu yangu, sikusema naumwa, hapana. Majanga yameanzia baada ya kuja familia yangu, yani baada ya kuja mama na mdogo wangu. Mke wangu hataki kumuona mamangu hata kidogo.
Ah?
Kaniita live, kanichana, kaniambia kwamba mimi bwana namtaka mama hapa aondoke.
Yaani mpaka inafikia hatua mwanamke wako anamfukuza mamako?
Yani sio kusema eti ni jambo la kunificha. Ni kitu kaniita kabisa kaniambia bwana mimi hapa simuhitaji mama, na wakati siku ambayo alikuwa amempokea, alimpokea kwa bashasha, yani kiasi kwamba akawa ananichomea pale, nikasema mama yangu mwenyewe akasema hapa kapata mwanamke.
Live. Yaani unajua, ngoja nikwambie kitu. Kwa hali ya kawaida, binadamu ambao unaelewa, una akili timamu, unaanzaje kumkataa mama yako mzazi? Yaani kwamba utamu anayosikia yeye nyumbani kwako, sawa? Kwa sababu ya mama yako wewe. Miezi 9 tumboni sio mchezo. Unajua na mimi nina changamoto. Changamoto zangu mimi inawezekana za kwako ndo.
Kama kawaida yako mzee wa kujibebesha mizigo mikubwa mikubwa.
Achana na mizigo. Yaani achana na mizigo kabisa. Unajua ndugu yangu, sisi binadamu tuna matatizo sana. Na hasa wakati ambao una akili ikikupanda, unachotaka kukifanya ukiamua kukifanya wewe, yaani wewe maamuzi yakikuruhusu ni kufanya. Juzi wakati narudi kwenye harakati zangu, nimerudi nyumbani hapa. Ndugu yangu nilichokikuta sijaamini macho yangu.
Nini tena?
Wewe acha tu, wewe tuone tu binadamu tumekaa tu hivi tunachekeana usoni. Ni hatari. Mimi naingia ndani nifungua mlango. Mbona huku makelele purukushani? Nikipiga jicho hivi. Nimerudi nyuma mzee wangu. Ile tukio lake sijui nikwambieje. Rafiki yangu mpaka sasa hivi sielewi sura yangu mimi naweka wapi kwa mke wangu.
Imekuwaje tena? Au shemeji kaingiza bahasha ndani?
Nikakuta mzee pale anamvamia wife anambaka. Oho. Mzee kakaza na kuambia yuko juu ndindi tinganganga.
Huyu huyu mzee Msisiri?
Aya. Apagawa yule mzee yule. Eti mambo ya upwiru.
Yaani unataka kuniambia mzee kavunja hukumu.
Yaani alikuwa anambaka mke wangu
Yaani
Aya. Kambaka mke wangu, ndugu yangu mimi pale sasa sura ikabaki imenishuka. Kila kitu nishapagawa.
Huyu mzee yupo.
Mzee sasa hivi ametoka, yupo hapa. Unafikiri tungepata nafasi ya kuongea hivi? Ya sana.
Hapo ndugu yangu mzee kazingua.
Kazingua sana.
Yaani kwa umri ule na hayo matukio anayoyafanya ni vitu viwili tofauti. Mimi nikajua labda shemeji kazingua kaleta mwanaume ndani.
Wapi.
Kumbe ni father.
Mambo Skoro.
Poa.
Ni masiku.
Nzuri.
Afadhali leo nimebahatika kuonana naye. Maana toka siku ile hatukuwahi kuonana tena. Lengo langu la mimi kama kuonana naye hapa, kwa nahitaji unisamehe na pia tuwe marafiki.
Kwa lengo lako wewe unataka mimi nikusamehe?
Yeah.
Unataka tuwe marafiki? Mimi kukusamehe naweza nikakusamehe. Maana mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama yule mwanaume malaya yani. Kwamba yuko na wewe afu yuko na mimi. Mimi nimekusamehe.
Kweli?
Yeah. Nafurahi. Hamna shida. Asante.
Ehe. Nilikuwa nakutafuta mimi mpumbavu wewe. Tena nilikuwa nakusaka usiku na mchana. Wewe mimi nilishakukataza kufuatana na mwanangu au kuongea na mwanangu. Haya, leo kitu gani kilichokufanya ukae hapa na mwanangu unasimama naye? Sijakukataza mimi wewe. Kwanza kuna mtoto malaya hapa mtaani kama wewe. Mtoto malaya malaya kupindukia. Kuyatafuta maradhi alikolala. Eh? Hivi kweli kila siku unafumaniwa wewe binti mdogo, hata uko kwa shingo huja kutoka. Kaja kufumaniwa fumaniwa, unataka niharibie mwanangu mimi, umfundishe umalaya. Na wewe mwanangu unachokwambia, huyu sio mtu. Huyu ni mpumbavu malaya, tena wa kupindukia, ananuka janaba hapa alipo. Eh? Wewe kusimama naye huyu, sijakukataza mimi wewe usisimame naye. Sasa rudia tena siku nyingine mbwa wewe. Nikuone usimame na mwanangu, uone ninachotaka kukufanya.
Pumbavu.
Oh, na bado sasa nitahakikisha mnakosa furaha nyote humu ndani.
Mama.
Mwanangu wewe acha. Yamenikuta makubwa mimi wewe mwanangu. Yaani shemeji yako katoka huko kafika hapa. Kachukua chakula kakimwaga. Kachukua maji kanimwagia usoni mimi bila sababu yoyote, sijui nimemfanya nini hata sielewi.
Kwani mama, hilo tukio na kaka nalifahamu?
Hata alifahamu. Kwa sababu kakaako katoka muda sio mrefu hapa. Alipoondoka kakaako tu hapa basi naenda kaja hapa na kwamba akafurumuka kachukua chakula kakitupilia huko kachukua maji kanimwagia yote usoni. Yaani mwanangu yule mwanamke ataondoka. Ataondoka nakwambia, mama akisikia ataondoka, atamfukuza yule.
Basi mama, nyamaza eti mama. Nyamaza mama yangu. Nyamaza mama.
Ay mwanangu. Yaani yule mwanamke laana tulai. Naona alijafundishwa kwao lile mwanamke lijinga kabisa, ameenda kuoa mwanamke laana tulai. Naumia mwanangu, na hasira kitu kimenikaa hapa mfundo. Na dabari ni ngate ngate. Ama zake, ama zangu. Mimi ndo atanijua mkokoya. Nalia hasira. Sio kama namuogopa, hasira, uchungu. Mtoto wa kumzaa mwenyewe alafu anakuja kuleta kimwanamke kisisimizi kininyanyase mimi. Ataondoka mwanangu yule.
Pole mama, eti pole.
Anacheka machoni, anafurahi moyoni, ana huzuni. Kisa masikini karivaa jini la utajiri na mali za kung'ang'ania ng'ang'ania jamani, sina nitesa mimi na mali za kung'ang'ania ng'ang'ania jamani. Chini chini